Twende kwa Young Africans ambao wana mchezo hapo kesho, au wewe unaona uishie kwa timu ya taifa?
Kwa sababu nikwambie tushaanza kuongelea timu ya taifa. Masuala ya Yanga tutaongelea kesho. Kwa sababu tukishaongelea timu ya taifa tubaki timu ya taifa. Ushaelewa?
Hataki kuchafua clip.
Tutakuja kuchafua hali ya hewa. Si ushaelewa? Tumesema sisi tunaenda kusimamia timu ya taifa. Tunaenda kutoa uzalendo timu ya taifa. Sawa? Na tunashukuru kapteni, na hili nataka niweke wazi afu nitakulisahau. Jamani, Mbwana Samatta alikuwa majeruhi, sio kuitwa. Kama leo Novatus. Sawa, yupo majeruhi hajaitwa. Si ushaelewa? Ndio timu ya taifa ilivyo. Na timu ya taifa ilivyo sio kama Simba na Yanga au Man City. Timu ya taifa ilivyo. Sawa? Wakati ukifika mwalimu anajua sasa wanahitajika wachezaji gani. Ndio anaita. Timu ya taifa sio kama kaburi kila siku yeye huyo au kila siku huyo huyo.
Moja la mwisho, kesho utakuwepo uwanjani?
Kesho nitakuwepo. Mimi sikosi kuangalia mechi ya Yanga Afrika.
Nikajua hujui kama kesho kuna game.
Ndio maana nikakwambia mimi siwezi kukosa mechi ya Yanga Afrika kama inacheza Dar es Salaam.
Unafahamu wanacheza na nani?
Wanacheza na Pamba.
Pamba. Pamba FC. Hivi ile kauli mbiu inasemaje ile kauli mbiu?
Kauli mbiu bado sijasikia.
Mlianza na ile ya kuforce, sasa hivi mnayo hii ina.
Hiyo ukisema swala la kuforce maana Jafeti unalazimisha tuongelee Yanga.
Yaani mimi nimeuliza msema ile ya kuforce.
Unalazimisha tuongelee Yanga. Mechi ya KMC ndio ilikuwa ya kuforce na kweli watu wameenda kuforce wamepata pointi 3.
Hii
Hii bado sijasikia imewekwa nini kwa sababu Sasa ndio maana nakwambiaje?
mnatafuta kilele sasa.
Hii sijatambua kwa sababu nilikuwa sipo hewani karibuni siku mbili. Kwa hiyo sijaelewa na sijajua kitu gani kinachoendelea.
Ndio maana nikataka kujua kama upo hewani siku mbili unaweza usijue kama Yanga leo inacheza.
Yanga najua ratiba Yanga kucheza najua hata kama sipo hewani.
Na hiyo lazima utajua.
Kwa sababu Yanga mimi kama maisha yangu.
Na inacheza pale Chamazi Complex.
Ndio maana kwamba Yanga mimi kama maisha yangu moja hapo. Si ushaelewa? Katika kitu unapenda.
Hivi huu uwanja mbona muutumii huu wa KMC?
Sisi miaka yote uwanja wetu upo Chamazi. Na ndio tunatumia.
Umesema utachafua klipu na ichafua kweli.
Si ushaelewa? Uwanja wetu upo Chamazi. Kwa hiyo na sisi tunashiki Chamazi. Sasa tuweze kwenda kucheza KMC, sio uwanja wetu. Hatujachagua huo.
Ule mliuita Bakhresa watano
mwaka jana, sio mwaka huu.
Mwaka huu mmeuita jina gani?
Mwaka huu hatujaita jina lolote.
Tunacheza vile Chamazi Complex. Kwa ile Bakhresa watano mnaiondoa.
Tushatoa huko. Jafet tushaongelea mechi. Sisi tunacheza kesho. Haina haja kuita Mohamed Watano, ule unaitwa uwanja wa Azam. Kama kuna lingine ongelea.
Sasa hili jina lilikujaje la Bakhresa watano?
Nimekuambia mwaka jana. Na masala mwaka jana mimi mwaka huu siyazungumzii.
Unaachana nayo. Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo?
Wa ngapi ngapi?
Pointi 3-3.
Ni 3-3 tu.
Pointi 3-3.
Iwe goli moja, mawili.
Hata liwe goli la kona lakini pointi 3.
Lisiwe tu la mkono.
Hata liwe la kona. Yanga inaangalia pointi 3. Imecheza mechi 3 ina pointi 9. Sawa. Mtu anaokuambia ipo chini ya kiwango, sio imeshuka chini ya kiwango, kamuulize vizuri. Sawa? Kamuulize vizuri. Sawa, kacheza mechi ngapi, kashinda ngapi?
Yanga amecheza mechi 3, hii anaenda ya 4 sasa.
Kashinda ngapi?
Kashinda zote.
Kwa hiyo ukishinda umeshuka kiwango?
Ana alama 9.
Na kuuliza swali, ukishinda umeshuka kiwango?
Hajashuka kiwango.
Sasa hao waliokuambia wanaoshuka kiwango kawaangalia akili zao zipo timamu.
Kwa hiyo unaitazamaje sasa hivi Young Africans?
Nitazamaje na hali Yanga mambo vizuri?
Fiti kalikiti.
Na kama tukimaliza mechi zetu tukiwa sawa nao, lazima sisi tuwe juu. Au tufungane pointi.
Miguel Gamondi Angel, kiutaalamu mlimpa jina gani la ubatizo?
Hilo jina sijui, mimi najua Gamondi.
Hili la hizi Miguel hizi ni mbwembwe, si ndio?
Mimi najua Gamondi. Sasa kama kuna jina lingine kapewa, mimi hilo silijui.
Jina la master alikuwa anaitwa nani? Master Gamondi.
Master mimi najua anapatikana kwenye mchezo wa karate tu.
Ila kwenye mpira Sasa umaster mliupatia wapi?
hakuna master. Sasa mimi sijui, sasa mimi sielewi.
Haukuwa miongoni ambao
kama kuna klipu mimi nimeita Gamondi master niletee.
Shangawa na Yanga.
Ukimwona mwana Yanga anakuambia hivyo, huyo sio Yanga.
Kuna walakini kidogo.
Kuna huyo sio Yanga. Sababu watu kama hao wapo wengi tu.
Sigara kali.
Watu kama hao si wapo wengi na tushawazoea. Hatuumizi kichwa.
Mnakula nao sahani moja.
Hatuwezi kuwa naye sahani moja umlazimishe mtu uelewa wake umtoe uweke uelewa wako wewe.
Sasa ni uelewa wana Yanga ni hafifu au ni nini? Mimi nashindwa kukingamua kwa haraka kwamba mtu wa Young Africans anapoona zuri la Simba na kulizungumza inakuwa ni kosa au anageuka kuwa adui kwa wanayanga wenzie.
Labda nikusimulie kitu kimoja Jafet. Huko ndio kwa unazunguka sana. Kuna sehemu yako unataka ufike.
Wapi?
Si ushaelewa? Ndio maana ukafika hapo.
Wapi?
Ujue kila mtu ana falsafa yake ya maisha. Na kila mtu ana falsafa yake ya kupenda. Huwezi ukamlazimisha mtu wewe penda hivi kama ninavyopenda mimi. Na kila mtu ana maoni yake anavyoona yeye.
Sahihi, sahihi.
Si ushaelewa? Mimi
NASSORO.
NASSORO ni hivi tu.
Umenyoka straight.
Hakuna kupinda.
Kwamba watu wa Simba watu.
Nane, siwezi kusifia Simba mpaka nakufa.
Hata kama iko
Simba iwe na jiwe, mimi nasifia jiwe. Simba iwe na jiwe, mimi nasifia jiwe.
Huwezi ukasifia Simba ila wachezaji wa Simba.
Mpaka hata kwani ukimsifia mchezaji wa Simba sio umesifia Simba? Si ushaelewa? Mimi nilikuwa namkataa, mimi nimemkataa Mchome mimi peke yangu. Mimi nimemkataa Meja mimi peke yangu. Na mwingine yoyote. Mimi ukitoka ndani ya Yanga mimi na wewe mkataba umeisha. Mimi napenda.
Sasa anayetoka anatoka kwa misingi ipi? Nini ambacho nakizingatia kujua huyo
Vyovyote vile. Umeniuliza anayesifia Simba. Nikamwambia huyu anayesifia Simba kwangu mimi sio mwenzangu.
ametoka.
Kwa sababu Simba na Yanga falsafa yao hakuna kushangiliana na wala hakuna kusifiana. Falsafa ya Simba na Yanga.
Hiyo ni falsafa.
Ya Simba na Yanga maisha. Ukimwona mtu anasifia, hayo wa Simba anasifia Yanga, huyu ana shida. Ukimwona wa Yanga anasifia Simba, huyu ana shida.
Unachokizungumza huoni kama ni unazi?
Sio kwani Simba na Yanga ni nini? Simba na Yanga ni unazi. Simba na Yanga ni utani wa jadi. Sawa?
Lakini kwenye hiki unachokikataa, twende taratibu.
Simba na Yanga ni kama uadui.
Kwenye
Huwezi kwenda kumpa silaha adui yako. Maanake ukienda kumpa silaha adui yako, sawa, umetoa siri ya kambi.
mnakubali Ahmed ameuzia silaha feki, sio?
Kwa hiyo maanake nani?
Ahmed ameuzia silaha feki.
Ahmed nani?
Ahmed Ali
Uliwahi kusikia Simba anasifia Yanga?
alishawahi kumzungumzia Aziz Ki kama ambavyo wanayanga wanamzungumzia Debora Mavambo.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Dirisha kubwa la usajili hapa. Mchezaji mzuri na tunatamani
Hakumsifia Aziz Ki kuwa anacheza vizuri Yanga. Sawa? Ahmed Ali taratibu. Ahmed Ali aliongea katika wachezaji wanataka kusajiliwa Simba akiwa na Aziz Ki.
Sasa utasajili mchezaji ambaye hana mashiko.
Kaitafuta hiyo klipu. Aziz Ki alikuwa huru. Aziz Ki alikuwa uhuru. Na pili, Ahmed Ali si shabiki. Kwanza uelewe, Ahmed Ali ni msemaji. Sawa? Ali Kamwe ni msemaji, wale wapo kazini. Si ushaelewa? Shabiki hayupo kazini, shehe wangu.
Kwa wale sio wana Simba.
Shabiki si mchambuzi. Kwa sababu kuna shabiki, kuna mchambuzi, watu wawili tofauti. Wewe ukiwa kwenye ushabiki baki kwenye ushabiki, ukiwa kwenye mchambuzi baki kwenye uchambuzi.
Kwa mtabaki kusemelea pembeni kwamba majirani zenu wako vizuri.
Nani?
Wana
Mimi nimekuambia tena, siwezi kuambia watu wote. Kila mtu ana falsafa yake. Mimi kama mimi sitoishangilia Simba, sitoisifia Simba, sitomsifia mchezaji wa Simba mpaka naiaga dunia.
Iwe duniani au akhera.
Hata kaburini.
Huwezi kushabikia Simba Sports.
Tena nini hapa?
Hivi NASSORO, tumalize. Porini ni mnyama gani ambaye ni hatari zaidi?
Chui.
Chui. Ndio mfalme wa Afrika huyo.
Kwa sababu chini anakukimbiza, juu anakukimbiza.
Yaani kote kote.
Kote kote huyo hamna pa kumkwepa.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Pamoja sana.
Kuliko viongozi wote.
Kuliko viongozi wote waliopita.
Maana ukisema marais inaweza kuwa rais wa nchi.
Si ushaelewa? Kwa hiyo na wakati huu umefika sasa hivi. Hebu tuache uongozi wa shirikisho na kocha. Sisi kazi yetu kushangilia. Sisi sio makocha.
Singilie majukumu.
Tusiingilie majukumu ya mwalimu. Tusiingilie sijui mchezaji fulani, sio wewe, sio kazi yako hiyo. Wewe kazi yako kama unaipenda kweli timu ya taifa, Sawa, funga kibwa chako twende Benjamini.
Kaenjoy.
Twende tukaenjoy soka. Sawa, twende tukashangilie mwanzo mwisho. Wenzetu wanakwenda kushangilia. Twende tukajaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi zilizobaki, kwa sababu hata 2027 tunavyoandaa sisi, basi uzinduzi ufanyike Tanzania.
Na watu mjitokeze.
Ndio maana ninachozungumza, msingi sio kupiga kelele mtaani. Sawa?
Ni uwepo wa
Wakati wa sasa hivi sio kupiga kelele mitaani. Sasa hivi kilichobaki, kama wewe Mtanzania kweli, halisi, Mtanzania halisi, twende Benjamini.
Mkaujaze uwanja.
Twende tukajaze uwanja tarehe 15 timu yetu inacheza. Twende Benjamini. Haya masuala ya kuja kuleta Usimba na Uyanga, ikifika timu ya taifa, masuala ya Usimba na Yanga pembeni. Sawa. Na pili, watu wa station wapo pamoja na shirikisho kusapoti timu yetu. Sawa, na kufanya kampeni timu yetu ishinde. Na sisi hatusemi chombo kimoja tu. Yoyote mwenye uwezo wa kutaka watu wa station waende uwanjani akileta tiketi, sisi tunapokea.
Haikataliwi.
Haikataliwi.
Haijawahi kukataliwa. Haijawahi kukataliwa.
Haijawahi kukataliwa. Hiyo ndio yangu kwenye timu ya taifa.
Wadau ambao wameona hii video kwa watu wa stesheni hapa kubwa hasa wanahitaji wawepo uwanja wa Benjamin Mkapa pindi ambapo timu ya taifa itakuwa na majukumu ya kitaifa kuliwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chochote ambacho utabarikiwa kuguswa nacho, basi wasiliane nasi kwa namba ambazo zipo hapo chini. Sisi kikitufikia basi tutakiwasilisha eneo husika hapa stesheni. NASSORO, tuweke ukingo hapo kwenye timu ya taifa, twende kwa Young Africans ambao wana mchezo hapo kesho, au wewe unaona uishie kwa timu ya taifa?
Kwa sababu nikwambie, tushaanza kuongelea timu ya taifa. Masuala ya Yanga tutaongelea kesho. Kwa sababu tukishaongelea timu ya taifa tubaki timu ya taifa. Ushaelewa?
Hataki kuchafua clip.
Tutakuja kuchafua hali ya hewa. Si ushaelewa? Tumesema sisi tunaenda kusimamia timu ya taifa. Tunaenda kutoa uzalendo timu ya taifa. Sawa? Na tunashukuru kapteni, na hili nataka niweke wazi afu nitakulisahau. Jamani, Mbwana Samatta alikuwa majeruhi, sio kuitwa. Kama leo Novatus. Sawa, yupo majeruhi hajaitwa. Si ushaelewa? Ndio timu ya taifa ilivyo. Na timu ya taifa ilivyo sio kama Simba na Yanga au Man City. Timu ya taifa ilivyo. Sawa? Wakati ukifika mwalimu anajua sasa wanahitajika wachezaji gani. Ndio anaita. Timu ya taifa sio kama kaburi kila siku hiyo hiyo au kila siku huyo huyo.
Moja la mwisho, kesho utakuwepo uwanjani?
Kesho nitakuwepo. Mimi sikosi kuangalia mechi ya Yanga Afrika.
Nikajua hujui kama kesho kuna game.
Ndio maana nikakwambia mimi siwezi kukosa mechi ya Yanga Afrika kama inacheza Dar es Salaam.